E bwana, mimi naamini kwamba kuna watu ambao baada ya kuitazama episode hii hapa ya Lamination wanafikiria kwamba inakuwaje Sterling ama star wa picha hili hapa anafariki, yani Queen anafariki alafu na Sterling naye pia anafariki, inakuwaje hii kitu imekaaje? Sasa wengi wanatamani kupata majibu ya kile ambacho kimeweza kutokea. Kwanza kabisa nina swali ambalo nataka nikuulize. Unafikiri kama utapata nafasi ya kumlaumu mtu hapa ambaye anaweza akawa amehusika kwenye kifo cha binti ambaye anaitwa Belinda binti Mavumba, ni yupi ambaye utambebesha lawama zote? Vipi, utamlaumu sana baba yake mzazi ama mama yake mzazi, au utamlaumu Sahili kwa kuwa yeye ndo alimchanganya zaidi, yani yeye ndo alifanya binti ampende zaidi mpaka kiasi cha kuweza kutoa uhai wake? Mimi nafikiri kwamba mtu ambaye atabeba lawama zote sio mwingine ni baba yake mzazi, kwa sababu baba yake mzazi alimchukulia yeye kama mtaji wake, yani alimchukulia kama chombo ambacho atakitumia kuweza kuingiza fedha. Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, alafu twende tukachambue na nikujuze ni kipi ambacho kinakwenda kuhappen in the next episode. Mimi nafikiri kwamba Sahili Maili hawezi kufa kwa sababu bado hatujapata story ya kile kilichoweza kutokea kati yake yeye pamoja na Belinda. Bado hatujafahamu ni kipi chanzo cha mapenzi yao, ni kipi chanzo cha mahusiano yao, na inaonekana kabisa kwamba Sahili Maili pia naye ni mwanachuo, ni miongoni mwa wanachuo ambao wanasoma kwenye hiki chuo ambacho Mr. Kipombogo ndiye lecturer mkuu, lakini pia hata marehemu Belinda binti Mavumba naye pia alikuwa ni miongoni mwa wanachuo, na inaonekana kabisa mahusiano yake yeye pamoja na Sahili Maili yalianzia huku chuoni. So kuna kitu ambacho tunatakiwa kuhadithiwa hapo na Mr. Sahili Maili. Ndio maana nikakwambia kwamba sio rahisi kwa Mr. Sahili Maili kuweza kupoteza maisha, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavingoja kutoka kwake. Yani tunataka kusikia ni kipi kilichotokea kati yake yeye pamoja na binti Mavumba, yani Belinda, lakini pia tunataka kufahamu ni kipi ambacho kilisababisha yeye mpaka kuwa chizi. Yes, kwa taarifa ambazo nimezipata, mtu ambaye anahusika, yani kitu ambacho kilimtokea Sahili mpaka akaweza kuwa chizi kilisababishwa na Mr. Kipombogo mwenyewe. Yani kifupi ni kwamba Kipombogo ndiye ambaye alihusika katika hatari yote ambayo ilimkuta Sahili Maili. Yani uchizi ambao unauona nao Sahili Maili ulisababishwa na Mr. Kipombogo. Ni kwa nini ninasema hivyo? Mara baada ya Mr. Kipombogo kuwatuma wale majambazi, kuna maneno ambayo aliongea kwamba Sahili Mahili ni kwa nini hakuweza kumuua, yani anajuta ni kwa nini hakuweza kumuua. Hii inaonekana kabisa kwamba Sahili Mahili pamoja na Mr. Kipombogo walikuwa na vita ya chini chini kabla ya kumkuta uchizi Mr. Sahili Mahili. So kuna mengi ambayo nafikiri kwamba episode ya tatu itakwenda kutufungua akili zetu kuhusiana na vile ambavyo tunataka kuvifahamu. Kwanza kabisa twende tukaangalie ni kipi ambacho baba yake na binti Mavumba, yani Belinda, yani Mr. Mavumba mwenyewe anakwenda kukifanya, kwa sababu kwa sasa inaonekana kabisa kwamba ameanza kujificha kwa sababu anahofia aibu ambayo itakwenda kutokea huko ulaiani. Sasa mimi sidhani kama itakuwa ni njema kuweza kujificha, yani kiufupi ni kwamba anatakiwa ajisalimishe mwenyewe kwenye mikono ya sheria, kutokana na kwamba anaweza akawa ni mhusika mkuu wa kifo cha binti yake, na wengi ni mashahidi wameshuhudia kuona jinsi ambavyo Mr. Mavumba ama mzee huyu hapa alikuwa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba binti yake anaolewa bila kutaka. Sasa hapa ndipo ambapo mikono ya sheria inatakiwa kutilia mkazo, kwa sababu kuna wazee wengi ambao wanawafosi vijana wao kuweza kufanya maamuzi bila ya wao kuweza kutaka. Sasa kitu kama hiki hapa kimeweza kutokea kwa Belinda, nafikiri litakuwa ni funzo kubwa kwa wazee ambao wanalazimisha mabinti zao kuweza kuolewa. Lakini pia sidhani kama kuna namna tunaweza tukamlaumu, kwa sababu mzee alishakula milioni 25 kutoka kwa Mr. Kipombogo, so ilikuwa ni lazima aweze kufanya hivyo, na nafikiri kwamba mzee hakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho, kiasi cha kuweza kumuozesha binti yake bila ya yeye kuweza kutaka. So nafikiri kwamba kitu ambacho kilisababisha ama kilimsukuma zaidi Mr. Mavumba aweze kumuozesha binti yake kwa nguvu zilikuwa ni hizo pesa, kwa mujibu ambavyo Mr. Kipombogo aliweza kusema kwamba ametoa zaidi ya milioni 25 kwa ajili ya harusi hiyo hapo. So nafikiri kwamba mzee alihofia kwamba hataweza kuzirudisha hizo pesa, na ndio maana alikuwa kama kichaa, yani alikuwa kama mbogo pindi ambapo binti yake aligoma kabisa kuolewa na Mr. Kipombogo. So nafikiri kwamba tusiwe tunatoa lawama zaidi kwa mzee bila ya kujua ni kipi ambacho kimejificha nyuma ya pazia, lakini ana makosa makubwa sana kwa sababu alitakiwa kujali zaidi hisia za binti yake kuliko kujali pesa milioni 25, haijalishi ni kiasi gani, Lakini uhai wa binti yake ni wa muhimu zaidi. Sasa pia upande wa pili wa shilingi huku kwa Mr. Sahili Mahili, ni kwa nini alionekana kuwa na akili zake kabisa? Yani japokuwa wao wanadai kwamba yeye ni chizi, lakini sisi tunaona kabisa kwamba ni chizi ambaye ni wa kimavazi tu, lakini akili zake zinaonekana kuwa sawa. Ni kipi ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Na ndio maana nikakwambia kwamba hii tamthilia inahitaji uweze kutumia akili kubwa ili uweze kuielewa. Tutakwenda kuielewa episode inayofuata ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi siwezi nikaambiwa kwamba Sahili ni chizi nikakubali, kutokana na jinsi ambavyo alivyo, akili zinaonekana ziko sawa, zinachaji kabisa, ila ni vile tu mavazi haya hapo ndo sio mahiri kabisa kwa upande wake. Ya, kuna watu pia wamekuwa wakisema kwamba huenda Sahili Mahili alikuwa anaigiza kuwa chizi, lakini akili zake ziko sawa. Naweza nikakubaliana nao kwa sababu ukijaribu kuangalia ni chizi gani ambaye anatambua kabisa kwamba mwanamke wake anaolewa, ni chizi gani ambaye anatambua kuhusiana na ndoa, yani mpaka alikimbia kuelekea kanisani akaharibu ndoa ya Mr. Kipombogo pamoja na mwanamke wake Belinda. So nafikiri kwamba Mr. Sahili Mahili hakuwa chizi kama jinsi ambavyo ilikuwa inasemekana. Huenda alikuwa na sababu ya kuact ama kujifanya kwamba yeye ni chizi, lakini linapokuja suala la binti Mavumba, nikimaanisha kwamba Belinda alikuwa akishindwa kujizuia kabisa kuigiza kwamba yeye ni chizi na kuonesha uhalisia wake na kuonyesha kwamba yeye ni timamu mbele za Belinda binti Mavumba. Sasa hapo ndipo ambapo nafikiri kwamba tamthilia hii hapa ya Lamination, kama jinsi tulivyoweza kuambiwa na Sahili mwenyewe kwamba bado kitabu cha Lamination hatujaanza hata kurasa moja. Yani kifupi ni kwamba hii bado ni introduction, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa msije mkachanganyikiwa kuona kwamba ni kama tamthilia imekuwa na ufaino mwanzoni kabisa, yani ni kama imeanza na kuisha, kitu kama hicho hapo hakipo. Nafikiri kwamba yanayofuata mbele itakuwa ni story zaidi ambayo tutakwenda kuipata kumuhusu maisha ya Mr. Sahili Mahili pamoja na Belinda binti Mavumba. Hawa watu ndo main character kwenye tamthilia hii hapo. So nafikiri kwamba tutakwenda kupata majibu ya maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza kwa muda mrefu.